Wamejitokeza watu wanaosema ya kwamba baba zake Mtume walikuwa makafiri, yani Abdullah alikuwa kafiri na Amina mama yake Mtume alikuwa kafiri. Lakini jambo la kusikitisha, unaposoma katika historia na katika ardhi ya Makka walikuwepo watu wa kawaida kama vile akina Naufal na gurupu la watu ambalo walikuwa muwahidun, ambao hawakuwa hawaabudu masanamu ndani ya Makka. Iweje nisba hii ya kwamba baba zake mitume walikuwa ni makafiri wakati walikuwepo akina Waraka bin Naufal hawakuwa makafiri na walikuwa hawaabudu masanamu? Kwa hiyo nyuma ya maneno haya kuna makusudiwa mabaya dhidi ya nani? Dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na alhamdulillah, maulama wasiokuwa mashia, ndugu zetu ahlus sunna, wamesarih kwamba baba zake mitume ni twahara, ni watu waliokuwa mu'minun, ni watu waliokuwa wanamwabudu Mungu mmoja. Naomba nitaje wachache tu niliokuwa nao hapa. Mwanahistoria mkubwa El-Masudi kwenye kitabu chake Muruju Dhahabi, mwanahistoria mkubwa Al-Yaqubi, Al-Mawardi, Al-Fakhru Razi kwenye kitabu chake Asraru Tanzil, As-Sanusi, At-Tilmisani, Muhashi Shifa, Al-Imamu Suyuti ambaye tafsiri yake tunaisoma humu mwetu mwezi wa Ramadhani, tafsiri ya Jalaleni, ameandika vitabu 6, muda hauniruhusu kuvitaja majina. Ameandika vitabu 6 kuthibitisha baba yake Mtume Muhammad alikuwa mu'min, mama yake Mtume Muhammad Bibi Amina alikuwa mu'min, na wala hawajakuwa makafiri hata siku moja. Vitabu 6 kwenye kulithibitisha hilo. Na ushahidi tunao mwingi mno katika kuthibitisha kwamba baba zake mitume walikuwa ni waumini. Lakini kulingana na muda nitataja ushahidi mmoja tu, aya ambayo nimeisoma mbele yenu muda si mrefu, alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu ambaye anakuona wewe unaposimama, wa taqallubaka fi sajidin, na kugeuka geuka kwako kwa wenye kusujudi. Kugeuka geuka kwako. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba nuru ya Mtume Muhammad ilikuwa ikihama kutoka kwa Hashim ikaja sijui kwa Abdu Manaf, ikatoka kwa Abdu Manaf ikaja kwa fulani, ikaja mpaka kwa Abdul Muttalib, ikaja mpaka kwa Abdullah, ikahama kwa Abdullah ikabakia kwenye tumbo la Mama Amina salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Lakini tusisahau hadithi hii nzuri ya kufurahisha walioitoa maulama wa kisunna na wa kishia, akiwemo mwanawachuoni mkubwa mwenye Majma'ul Bayan al-Imamu Tabarsi na Fakhrur Razi na Asiratul Halabiyya na Ad-Durrul Manthur ya al-Imamu Suyuti na Zainuddin Dahlan katika sira yake na Tashihu al-I'tikad na Tarikhul Khamis. Mtume anasemaje? Lam yazal yanquluni Allah min aslabi at-tahirin ila arhamil mutahharat hatta akhrajani fi alamikum lam yudnisni bidanasil jahiliya. Sijaacha kuwa ni mwenye kuhama na kugura, natoka kwenye mgongo wa baba aliyekuwa tahara na amia kwenye tumbo la mama aliyekuwa tahara, mpaka Mungu akanitoa kwenye ulimwengu wenu huu. Ukafiri haujanipata, ushirikina haujanipata hata kidogo. Na ndiyo maana Sheikh al-Barzanji, maulidi ya Barazanji tunayoyasoma huku kwetu Afrika Mashariki maarufu, Sheikh Barazanji huyu mwanatwarika huyu mkadiria huyu ana maneno yake mazuri kwenye Barzanji. Anasemaje? Anasema taraku sifaha falam yusibhu maaruh Min adamin wa ila abihi wa umme. Babu zake mitume, kizazi chake waliacha mambo machafu. Aibu ya ukafiri haikuwakuta hata kidogo, kizazi kizima wote walikuwa watu safi na tahara. Kwa hivyo wanaozusha ya kwamba baba yake mtume na babu zake na waliomlea akina Abu Talib hawakuwa waumini, haya ni maneno, nyuma yake kuna misheni kubwa, nayo ni misheni ya kumwangusha Mtume Muhammad, ya kumfanya mtume ni mtu wa kawaida mno, kama vile walivyotujia na masomo ya kwamba huwa basharun mithlukum yuha ilai, Muhammad ni mtu kama mimi na wewe, tofauti anapata wahai tu. Ni mbinu za kumwangusha mtume. Ukishammaliza Mtume Muhammad ukamweka ni sawa sawa na Aristo, ukamweka ni sawa sawa na wavumbuzi wa kawaida, tayari umeshamaliza mrengo mkubwa na muhimili mkubwa wa dini ya Uislamu. Lakini mwisho, kwa nini haya yote mtume awe ni kizazi safi na tahara? Kwa sababu ana misheni kubwa anayoibeba kwa umma huu. Nayo ni misheni gani? Ni misheni ya umoja, ni misheni ya amani, mshikamano na watu kukaa vizuri, ambayo hayo leo yamekosekana katika ulimwengu tuliokuwa nao.